Ya uchumi. Mheshimiwa Spika, kama nilivyotangulia kueleza kwamba serikali ya awamu ya tano 2017, ukuaji huu wa uchumi umechangia kutoa ajira na kuongeza mapato ya serikali yaliyowezesha ujenzi wa uboreshaji wa miundombinu kwa ajili ya shughuli za kiuchumi na kijamii. Mheshimiwa Spika, mfumuko wa bei ulipungua kutoka wastani wa asilimia 4 Januari 2018 hadi asilimia 3 Januari 2019. Kiwango hiki cha chini cha mfumuko wa bei kimetokana na kuimarika kwa hali ya upatikanaji wa chakula katika masoko ya ndani na usimamizi madhubuti wa sera za fedha na bajeti. Mheshimiwa Spika, katika mwaka 2019-2020 serikali itaendelea kuimarisha na kujenga misingi na mifumo imara ya ukusanyaji wa mapato ya ndani kwa lengo la kuwa na mapato endelevu kwa ajili ya kugharimia matumizi yake. Aidha, serikali itaendelea kusimamia jukumu lake la msingi la kutafuta mapato kutoka vyanzo vya ndani na nje ya nchi na kusimamia kikamilifu matumizi ya fedha za umma kupitia bajeti za serikali inayowasilishwa hapa bungeni mwezi wa Juni 2019.